Kilomita 29 kuanzia Uyole pale Nsalaga hadi Ifisi, na zabuni ya ujenzi wa barabara hii imeshatangazwa. Aidha, serikali itajenga barabara ya mchepuko kutoka Uyole mpaka Songwe kilomita 48.9 ambayo itawezesha magari makubwa ya mizigo kupita kwenda nchi jirani na mikoa inayopakana na jiji la Mbeya. Lakini vile vile serikali imesikia kilio cha wananchi wa Mbeya mjini kupitia kwa mbunge wao makini Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson, Spika wa watu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuhusu barabara inayotoka barabara kuu ya kwenda uwanja wa ndege wa zamani, ambapo kwa sasa kuna kero kubwa ya vumbi na wakati wa mvua ni tope zito. Sasa napenda niwajulishe kuwa barabara hiyo sasa itajengwa kwa kiwango cha lami ili kuwawezesha wananchi kufika katika eneo jipya la wafanyabiashara ndogo ndogo kwa urahisi zaidi. Kwa hiyo nimeitaka Ofisi ya Rais TAMISEMI kupitia TARURA watafute fedha za ujenzi wa barabara hiyo na ujenzi uanze mwaka huu wa fedha.
Swala la barabara ni kilio cha siku nyingi kwa wanambeya, na hususan hata Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson, spika wetu, amekuwa akiliongelea mara kwa mara. Tunaishukuru serikali kwa kuliona hilo na kuamua sasa kutusaidia kuleta barabara. Kwa kweli wanambeya tumelipokea kwa furaha sana, na tunampongeza mbunge wetu ambaye pia ni spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kulikazania na kuweka msisitizo mpaka leo Mbeya tunaenda kupata barabara muhimu na kwa maendeleo ya Mbeya nzima, lakini na mikoa ya jirani.